Kuwa na elimu ya usimamizi wa fedha mzuri inakusaidia kuwa na akiba kwa ajili ya dharura. Sikuwa na hii elimu mimi. Na imefika pointi miaka fulani fulani hapa nyuma nikapata dharura ambayo sikuwa nimeitegemea. Na kati ya watu ambao mimi naweza nikajielezea kwamba ambao sio wazembe kwenye mambo ya fedha, mimi nimejitahidi sana. Sijaweka sana uzembe, sijawa mtu mtumiaji mkubwa wa mambo ya fedha, lakini dharura huwa haichagui. Nimekutana na dharura ambapo nilitakiwa nifanye malipo ya pesa nyingi kiasi fulani. Matokeo yake ile dharura ikaniingiza kwenye madeni mengine makubwa sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu kama ningeanza kujiwekea fedha za dharura kuanzia labda miaka hata 10 nyuma, ingekuja kusaidia kuweka net, kunipa balance kipindi ambacho umeingia kwenye dharura. Dharura ziko nyingi. Kuna kuumwa, wakati mwingine inatokea mzazi anaumwa, anatakiwa aanze kulipia bili kila siku. Wako baadhi ya watu wanaumwa.